Bwana Yesu asifiwe. Na somo letu tunasema mapenzi. Andika hivyo tu. Upendo halafu andika kwenye mabano mahaba. Wakati na kuwa kwenye imani na nikiutafuta uso wa Mungu, kabla hata sijajua kwamba ndani yangu kuna wito, kitu kimojawapo ambacho kilikuwa kinanitesa nikiona mtu mwingine analalamika kichwa kinamuuma, au mtu mwingine, ndio nimeanza kufundisha hivyo Au mtu mwingine anapopitia challenge yoyote, nilikuwa napata shida sana. Alafu nikaja siku moja nikasoma Biblia. Biblia inasema utaendaje kutoa sadaka? Wangapi wanafahamu hilo andiko? Utaendaje kutoa sadaka wakati haujapatana na nani? Na nani? Mwambie jirani yako hapo. Praise the Lord. Now, I speak about love. I speak about love. Kwa nikaanza kutafuta kujua kwa nini Mungu azuie kwenda kupeleka sadaka kama sijapatana na mwenzangu. Mungu ukitaka ajifunue kwenye maisha yako, kitu cha kwanza ambacho Mungu anakiangalia ndani ya moyo wako is love. Biblia inasema hamjibiwi kwa sababu mnaomba vibaya. Criteria mojawapo ya Mungu kumjibu mtu ni love. Na love, upendo sio hisia. Hisia ni kiashiria cha upendo, kwa sababu hisia zinaweza zikawepo leo, kesho zikawa hazipo. Upendo ni tendo. Upendo ni nini? Sio nini? Sio nini? Sio nini? Upendo ni tendo. Hisia ni kilainishi cha kuendesha upendo. Ngoja nikusomee hapa. Mathayo 5:43. Mathayo 5:43.
Mathayo 5:43. Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako.
Imesikiwa ikinenwa, mpende nani? Umchukie. Umpende jirani yako, umchukie nani? Sasa if you don't love me your neighbor, utampendaje Mungu ambaye haujui kama anapigaga mswaki asubuhi? Haujui Mungu anakunywaga breakfast? Ndio maana ukifanya research, kuna mtu mmoja aliongea kauli moja siku moja, akaniambia, unajua pastor, walevi mioyo yao haina makunyanzi. Kwa sababu walevi hata kama wako 10 wakishalewa wanaweza wakabebana kwenye gari ambayo wakifika mwisho wa safari wanaulizana tulibebana. Akaniambia walevi wananunuliana pombe kwenye bucket, si bucket. Si ndio mamangu? Anasema wananunuliana na hawajuani. They don't know each other. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikawafundisha nikawaambia, nimeshawahi kuattend vikao vya biashara na watu wa mataifa mbalimbali. Wale watu kwenye kikao wakijuana, Kwamba wote wanatokea sehemu fulani ya mji fulani katika nchi yao, hata kama hawajawahi kufahamiana before, lakini the way watakavyokuwa wanaongea na kila mkidiscuss point yoyote ile, baada ya muda wanachukua vikombe, kama ni coffee, kama ni kinywaji chochote, wanagonga cheers. They speak peace. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwenye vikao vya mabilionea, hawana muda ya kudiscuss wakiongea point ikiingia, so wamekaa hivi, wananyanyuka, wanatoss, wana smile, wanaendelea. So they believe connection zao za biashara, without love, without love, bila upendo, they cannot do anything. Bwana Yesu asifiwe. Naombiaga mara nyingi, ukienda nje ya nchi, mtu akujui, akishana na wewe ana smile. Pishana na mwenzangu mwingine hapa amekunja njita. Hii. Ukienda ofisini kwao wanakuuliza what can I help you? Lakini kuna mtu hapo unasugua goti, Mungu naomba kazi, tunahangaika, receive your work, pokea kazi. Unaenda kazini, anakuja mtu mhudumie, umekunja njita, njita kaikunjia nyumbani kwako kwenye kioo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeajiliwa huko kwenye duka, mwenzako anasugua magoti, Mungu bariki duka langu. You are there. Unajua mahali penye upendo, mtu mwenye roho ya Mungu akiingia ana sense love. Kwa sababu kuna nini?
Na upendo.
Kwa sababu kuna nini? I'm telling you, unajua unaweza kuna mtu ukienda nyumbani kwake labda ni tembele na dagaa, ameadvance ameweka na maziwa ya mtindi ya mgando, eh? Lakini ukajikuta ukienda kwake unafurahi kuliko ukienda kwa mtu mwingine ambaye ana mboga. Do you know why? Unajua kwa sababu gani? Love. Unamwambiaje Mungu, God I love you? Uko kwenye prayers, oh God I love you. Mungu nakupenda. Ah, kuna Mungu kama wewe. Oh my God, my God, my God, my God. Lakini jirani yako hapa, you are a servant of God. Unataka Mungu akupandishe viwango na viwango. Viwango na alafu you don't love people. Unachagua watu wa kuwapenda. I'm telling you, paka Yesu arudi, hauta excel. I remember in elfu mbili na ngapi? 2009, I was in Zanzibar. Na nilikuwa nalia kwa ajili ya dimension ya kuondoa poison kwenye matumbo, poison kwenye miili ya watu. Kwa nikiwa na minister, watu wakawa wanatapika. It was my first time in my life. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwenye maisha yangu kuona watu wakibeua, wow, wanatapika, wow, na Zanzibar wanatapika, wakawa paka wanatapikia wale ushers wengine wakarudi nyuma, wanaambia mchungaji, mtumishi, uchafu. Naambia no, let me save them, wacha niwatumikie. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema huyu hajui nimesugua goti mara ngapi kumwambia Mungu aniingize kwenye hiki kiwango. Ni sawa na pesa. Asiyejua gharama ya kutafuta pesa, ukimpa milioni, unajua nimekuja kugundua kwenye maisha yangu haya, kuna watu ambao utampa 30,000 atashukuru sana. Alafu kuna ambaye anajihesabia haki, utampa milioni ataona kama ilikuwa ni ya kwake. Sehemu hapo ni hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu utamtumia, I'm telling you, try, try, try. Ukitoka hapa jaribu, utamtumia. Nakwambia atakuandikia message kama gazeti. I'm telling you in the mighty name of Jesus. Huyu hata ambaye kakuandikia one sentence, thank you, au asante, au Mungu akubariki. Hata asipokuandikia gazeti, kama amesema kwa upendo, ndani ya roho yako you will sense it.
I'm telling you, when I was praying, Mungu akaniambia kuna watu hawajafungua milango yao kwa sababu mioyo yao haina upendo. Hivi ushawahi kuwaza Mungu amekubariki, una nyumba milioni 700, alafu unafanya kazi 6. Si utakuwa kila saa Ashura, chupa ya maji juu, Miriam, badilisha mtoto diaper, and you are at home. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, utampendaje Mungu wakati uliye naye karibu haumpendi? Many people, they are crying for miracles. Watu wengi, hata watu wengine hapa mnajifunza utumishi. Mungu nipandishe kiwango, Mungu niinue na mimi, Mungu nipandishe kiwango. I'm telling you, hauwezi ukapanda any level, hauwezi uka excel, hauwezi ukapanda any level kama hauna upendo ndani yako. Hata ulie machozi yajaze debe, if you don't have the spirit of love in you, nothing will change. You know, one day I have one son of mine, na mtoto wangu mmoja. Zamani akanifuata akashika miguu yangu ofisini kwangu. Akaniambia, papa, alikuwa anataka papa, papa, papa nakupenda papa. I won't forget you, sitakusahau kwenye maisha yangu. Ah, papa nakupenda. Papa na papa. Nikamwambia nakupa muda. Ah, baada ya muda kuna papa tena I love you. Amna. Okay. Uko ofisini na kila siku naomba, God give me promotion. God give me promotion. Listen, kabla haujaomba promotion, omba ombi hili very simple. Mungu, give me the heart of serving people. Only that. Mwambie Mungu, nipe moyo wa kutumikia wengine. Kwa sababu kama Mungu asipokupa moyo wa kutumikia wengine, hauwezi ukawa na love. Majority mnafunga, Mungu give me the breakthrough. Mungu nipe upenyo. Mungu akikuangalia haupendi wengine, unawapenda wengine kwa sababu uko low level. Hebu za jirani yako, wale rafiki zako ambao, yaani muza jirani yako tu katika maisha yako, mgeukie tu jirani yako, muulize tu. Sisi tuna discuss. Mwambie katika level ya upendo, mgeukie jirani yako, tuambie katika level ya upendo.
Katika level ya upendo,
Mwambie wangapi ambao umewainua kwenye maisha yako, lakini siku vilivyogeuka kwao
wangapi ambao umeinua katika maisha yako, lakini siku vilivyogeuka kwao wakachana na wewe.
wakachana na wewe. Mgeukie tu jirani yako. Mgeukie tu, mgeukie tu.
Mimi uko mmoja mshikaji wangu,
Wengine ni ofisini uliwafundisha kazi, wamekuja wanatoa tongo, ukawatoa tongo tongo za macho ukawafundisha kazi. After a while vitu vikaanza kwenda sawa.
lakini Mungu amekubariki haya.
Alafu baada ya muda, mgeukie jirani yako, discuss naye tu. Nilipokuwa chuo nilisoma evening program. Kwa hiyo kuna mtu mmoja tukikaa discussion mara nyingi alikuwa mnaweza mkadmire. Unajua mambo ya kuadmire maisha ya watu. Unajua kuna wakati mwingine ni shida tu. Yule binti alikuwa analetwa na yule bingwa. Anashushwa pale na nini. Kumbe yule bingwa bwana alimpenda yule binti. Akaamua amsomeshe mpaka chuo kikuu. Akaamua amsomeshe mpaka.
Chuo kikuu,
Kwa hiyo kilichokuwa kina connect love kwao si pendo, support. Ni nini?
support, support.
Ni nini? Ni nini? Support. Kwa yule binti wakishuka pale, unajua tena. Sasa mimi nilikuwa nasoma na watu wazima. Sisi kwa evening class watu wazima. Kwa hiyo siku binti anamaliza chuo, alipoenda jamaa akapambana akamtafutia kazi. Siku aloanza kazi akaanza kuingiza income. Akaanza kugenerate ya kwake, akaanza kuambiwa you're so beautiful with other people. Ndio siku ambayo uhusiano wao ulikufa. Sasa uhusiano ukifa namna hiyo, wewe ambaye ulikuwa una support, ukijua una support kwa sababu ya upendo, Yes, hiyo ni aina mojawapo ya upendo. Kuna upendo ambao unatengenezeka kwa sababu ya kuwajibika. Ukiumia, shida haipo kwa uliyekuwa unamsapoti, shida ipo kwako. Haukugundua umejiunganisha na upendo wa namna gani. Mwambie jirani yako nilichokisema, mwambie ni ngumu lakini ndio ukweli.
Ngumu, lakini ndio ukweli, upendo
Ongea na jirani yako hapo, mweleweshe.
yaani
Kwa hiyo ni aina mojawapo ya upendo unaoitwa upendo wa zawadi.
wewe ni ngazi, uitumie kama ngazi.
Biblia haisemi, Biblia inasema utavuna ulipopanda, au Biblia inasema utavuna usipozimia moyo.
Utavuna ulichopanda. Utavuna ulichopanda. Utavuna ulichopanda.
Nielewesheni vizuri sasa. Msomaji wangu nitafutie hiyo scripture. Listen, if I will pray for this dada, sawa? Nikawa na series naye nikamwombea. Akishafunguliwa, sitakiwi kufocus na huyu dada. Nikifocus naye nitaishia kupata disappointment. If I will focus to God, Mungu atajua namna ya kunipa reward.
Galatia 6:9.
Watu wengi mmefunga milango yenu ya baraka kwa sababu mliangalia pale pale ambako umesacrifice. Binti mkutana na kijana hajui kuvaa, hajui kama kuna swali ambazo ikendana na mwili. Alikuwa anavaa swali zake zile za mjomba karudi. Mjomba ukaanza mara unaona kuna rafiki yako anaposti posti swali, ukasema ngoja umtafutie, ukamtafutia naye akaanza kunyuka, si ndio? Si ndio? Si ndio? Unajua wakati mwingine pia low level of life. Yaani unajua sometimes maisha yakiwa katika level fulani ya chini ni ngumu sana wakati mwingine kumeza love. Ni easy lakini kwa watu wengine ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Biblia inasema utavuna umepata. Nisomee.
Wagalatia 6 mstari wa 9. Tena tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Biblia inasema tutavuna kwa wakati wake tusipozimia.
Roho.
You know, love is a learning process. We have to agree on that. Kupenda au upendo ni mtiririko, ni mchakato ambao tunajifunza kwenye maisha yetu kila siku. Na usipoelewa kwamba ulikuwa kwenye upendo wa zawadi, kitakachofanyika ndani ya moyo wako, upendo huo huo utageuka kuwa kifungo kwenye nafsi yako. Listen to me very careful. Kwa sababu Mungu anaweza akaleta mtu mwingine uweze kumuoneshea upendo zaidi ya ule ambao ulionesha mahali ambako haukuvuna, alafu ukafunga moyo. Kumbe hapo ulikofunga moyo ndiko mahali ambako ungepokea zaidi. Aina hii ya upendo ndiyo ambayo isipoenda sawa, watu hutengeneza visasi ndani ya mioyo yao. Na kisasi sio lazima useme utamlipizia. The moment moyo wako unapoanza kuwa kinyume na huyo mtu, tayari chuki inapandwa kwenye moyo wako. Na maandiko yanasemaje? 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 Mungu ametuumba ili tuabudu. Ikiwa kuna raha iliyosalia kwa watu wa Mungu, ni raha ya Sabato, ni raha ya ibada. Sasa ibada haiwezi kainuliwa katika moyo wa mtu kama moyo wa mtu una makunyanzi. Kuna watu mioyoni na makunyanzi, yani ile kunyanzi la mtumba. Yaani moyo wako na makunyanzi inazidi ile kunyanzi ya nguo iliyofungwa fungwa kwenye mtumba. Kunyanzi, yani moyo umeshika. Unajua kuna watu ni mahandsome.
Kuna watu they are cute, lakini kwa sababu wali practice upendo wa zawadi wakaishia katika maumivu, njita zimekunjana namna hii. Wewe furahi, maisha yenyewe mafupi haya. Mwambie jirani yako, you have to be very happy in the mighty name of Jesus. You know, one day I was talking, nilikuwa naongea na mtumishi wa Mungu ninayemheshimu sana na tunaipendana. Akaniambia, you know what John, in this life kuna vitu ambavyo you have to proceeding in pain. Akaniambia, John, kuna vitu ambavyo you have to proceeding in pain. They're very painful. They're very painful. But you have to proceeding in pain. You have to proceeding in pain. Na mimi nakwambia hapa leo, kuna vitu kwenye maisha yako ni maumivu yasiyoelezeka, but you have to proceeding in pain, kwa sababu upendo ni pamoja na kuvumilia yasiyovumilika. Mwambie jirani yako, unampenda jirani yako au umeshampiga na block? Mwambie jirani yako, you have other things you have to proceeding in pain. One day, yani nakuja ofisini, nashika simu yangu, mtu ananitumia screenshot ya watu wanaonisema, alafu nafika ofisini tena ananiletea listi katika jina la kwanza kabisa ni la huyo mmoja wapo ambaye ni kinara. And you are the servant of God. Listen to me, nobody can pay us what you are doing. I'm telling you. Hakuna anayeweza akatulipa hii shughuli tunaoifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ila as long as ishakuwa ni wito. Ni nini? Other things you have to proceeding in pain. Akaja. Nikasema au nimwekee chanzo hiyo akili ya John Sembatwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku zote nasemaga kama Bwana angalihesabu maovu yetu, ni nani angalisimama? Siku zote hiyo unifanya mimi mkuu mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikamwita, anakuja ofisini wangu usiku mzima hajalala, amepata attack. Na adui alivyo mweu anataka aichomoe hiyo mimba. Attack. Remind you, upako si wa kwangu. Kwani wa kwako? We have to be honest, I'm telling you. We have to be honest. When we talk about the anointing, when we talk about the mantle, tunapozungumza juu ya authority, juu ya mantle, ni vitu ambavyo Mungu humkabidhi aliyempenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni jukumu la aliyekabidhiwa afe nao, kama Elisha aje afufue mifupa mikavu, afufue waliokufa, afufue waliokufa, au auachilie kabla hajafa. Alipokuja akamwambia kaa hapo. Na hapo nishaekewa Coca-Cola. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza, Father, I glorify your name. Makorokoro tayari. Namaliza kumwombea nikamwambia pamoja uliona spots za damu lakini miscarriage hamna tena. Mungu ame intervene, nenda kwa amani ya Bwana. Anakuja kushika miguu yangu, Pastor, I'm very sorry. Nikamwambia sorry for what? Mimi tayari na mkeka. Duniani Mungu hakunyimi vyote jamani. Mungu huyu ni bingwa. Mungu huyu ni duniani ya unyimwi vyote. Yaani wao waliskrini waitume mahali alafu ikaja kwangu. Akaanza ku apologize. Akaanza kuomba samahani, nikamwambia it is well, it is well, it is well, it is well. Nenda kwa amani ya Bwana. It is well. Sasa angekuwa ni mwingine hapa akamwambia mkaa hapo kwanza nikusute. Nimsutie nini? Ukomavu kwenye maisha ni kupuuzia vitu ambavyo wengine kwao. I'm repeating again. Ukomavu kwenye maisha ni pamoja na kupuuzia vitu ambavyo wengine kwao wanaona ni vya msingi ili wakuangamize. Narudia tena. Ukomavu katika maisha sio umri. Ukomavu katika maisha sio umri. Ukomavu katika maisha ni kupuuzia vitu ambavyo watu walikaa chini wakaona ni vya msingi katika kukuangamiza, alafu Mungu anavileta kwako, na Mungu huvileta kwako ili aoneshe namna gani anakupenda na mkono wake upo pamoja na wewe. Mungu havileti kwako ili ulipize kisasi. Kwenye haya maisha yenye vurugu nyingi, utalipiza visasi kwa watu wangapi? Kwa hiyo tumeelewana, aina ya kwanza ya upendo ni nini? Upendo wa zawadi huo, sio? Aina ya pili inaitwa storage love. So storage love. So storage love. Huu ni upendo wa undugu. Huu ni upendo. Kuna aina ya tatu, and then I will pray for you in the mighty name of Jesus. Mwambie jirani yako, umeelewa mpaka hapo? Kwa Kiingereza ni STORGE, upendo wa undugu, undugu wa damu au undugu unaohusiana kwa namna moja au nyingine. Upendo wa pili ni philia, philia love. Huu ni upendo wa kirafiki unaotokana wawili wasio ndugu kukaa pamoja na kushibana na hata kuwa marafiki. Na upendo wa ndoa unaitwa eros, EROS. Na upendo mwingine ni upendo wa agape ambao hauhitaji masharti. Now insist about love. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 8. Wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo linatoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa kuwa Mungu ni pendo. Ndio maana mtu ambaye moyo wake umeamua kumpenda Mungu, like this, takusaidia. Mtu ambaye moyo wake umeamua kumpenda Mungu, ukomavu katika kumpenda Mungu hufikisha moyo wa muhusika katika kumjua Mungu. Listen to me very careful. Ukomavu katika kumpenda Mungu. Listen, if you love me as a pastor, narudia tena, if you love me as a nani? If you love me, napokuja kwenye altar tu, if you love me, sawa, napokuja tu nikapiga magoti pale Jumatano nikasema Father, I glorify your name, I praise you. Katika ulimwengu wa roho, Roho Mtakatifu atakachokifanya, ataiweka roho yako, your spirit, kuweza kujua ya kwamba I have to position myself, kwa sababu pastor akija anaweza asiende na utaratibu ambao umezoeleka. Kwa hiyo nikaja nikasema let us sing, let us worship. Tukaanza kuimba ni salama rohoni. Kumbe napo read imba salama rohoni, kumbe that is a prayer. Sasa kwa mtu ambaye labda hana rinki kiroho, anaweza kafikiri just a normal song. Unajua kuna kupenda na kumfahamu unayempenda. Kufahamu is a long process. Kumfahamu ni mchakato mrefu. Sasa kitu ambacho kipo kwenye ulimwengu wa roho, kwa kuwa shetani anajua kitakachoweza kukupa we kuishi Ni kumfahamu Mungu katika pendo lake. Kwa kitu ambacho yeye anakitafuta, atautafuta sana moyo wako ili usiingie kwenye kiwango cha kumfahamu Mungu. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Naipenda iseme za ahadi zaidi. Woo! Ni mfahamu Yesu. Woo! Nijue pendo lake na wokovu wake. Ndio maana mtu ambaye anampenda Mungu na anatafuta kumjua Mungu hawezi akamnung'unikia Mungu. Amenielewa? Mungu akubariki. So ndio pendo la Mungu naweka kwenye koti. Receive what you need. Pokea unachohitaji katika jina la Yesu. Small koti washaingia kwenye koti hapo. For me that is a blessing. That is a blessing, I'm telling you. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio maana katika kutaka kumpenda na kumfahamu Mungu is not an easy journey. Narudia tena. It's not an easy journey. Si safari ambayo inaweza ikawa ni rahisi. Na wanangu, unasafiri nao Dodoma wapi? Wanaenda kwenye interview za kazi, wanakuja na kuambia mzee, kazi imegoma. Nawaambia tu usiache kumpenda Mungu. Sasa niombe nini tena hapo? Kaniambia tumeomba kazi imefanyaje? Lakini mwingine hapa naona leo amekuja ametoka kwenye training ya TRA amevaa tai. It was not an easy job, an easy task. Lakini later kuna vitu Mungu anavichelewesha kwenye maisha yako, anataka umjue. Na I'm telling you, there is a joy kwenye kumjua Mungu. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. I'm telling you, there is a joy in the mighty name of Jesus. Oh, I receive. Koti hili hapa. Au maalum kaniambia nivae suti. Nimejaribisha mashati matano mpaka nikafikia kwenye conclusion ya hii. Kumbe Mungu alikuwa anajua kuna maokoto anatakiwa akae hapa. Praise the Lord. Ungecheka saa ngapi? Yaani ungecheka saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapofunga mwaka na kujiandaa na mwaka mwingine, you need the love of God. Lakini kabla hujataka Mungu akutendee wewe katika kukupenda, it is ni assignment yako. Mimi nikimwonaga mzee Bosco pale, yule na umri mkubwa, lakini hakuna Jumamosi ambayo atakuwepo Dar es Salaam atakosa kwenye fagia fagia. Na mapepo ya fagia fagia sio ya kawaida. Wakati mwingine anaanguka nayo chini, namuona mzee wangu Bosco ananyanyuka tu. Nasema Mungu, hata sitaji kumfuata, naambiaga tu Mungu, give him the long life. Mungu mpe maisha marefu. You know, let me tell you this. Let me tell you this. Let me tell you this. Kuna saa pendo la Mungu linamlazimishaga Mungu atamke kitu kwako au afanye kitu kwako hata kabla bado haujamuomba. Si kila kinachotokea kwenye maisha yako likiomba. Na kuhakikishia, sio kila kinachotokea kwenye maisha yako unakiomba. Mungu akubariki. Hallelujah. Kuna saa it is because of God love. Jana nilikuwa najiandaa kutoka ofisini, akaja mwanangu mmoja analia, machozi yametiririka. Hey baba, nikamwambia nini mbaya? Nikamwambia tulia kwanza. Ah, baba wewe ndio kaida yako, unachukuaga mambo rahisi rahisi. Nikamwambia tulia kwanza. Mungu akubariki. Mtoto wetu alipona kabisa eh? Au alafu nimekutana na babake. Kumbe namfahamu. Mungu akubariki.
Mnakumbuka mtoto wake? Alikuja fagia fagia mtoto akiwa hatembei, si ndio? After prayer, mtoto akafanyaje? Na alimleta ni shoga yake huyo hapo. Kwa nini Mungu asimbariki na shoga yake? Bora uwe na shoga ndio kupeleka kanisani. Wewe shoga yako tu anakufundisha kutindua nyusi tu na kuweka kope za bandia. Ungecheka saa ngapi? Today I'm so happy. Don't worry, I'm going to pray for everyone who is here. Okay, alikuja nikamwombea mtoto wake. One day nikiwa mahali kwenye tukio la kijamii la msiba, akatokea jamaa mmoja anafahamiana naye kwa muda mrefu, akaanza kunionyesha picha. Unajua mtoto wangu aliletwa pale akapona. Ananionyesha hivi, nikamwambia huyu si nilimwombea reality. Imagine nisingetenda kumwombea. Nikasema wewe sio, kaa pembeni kwanza, nitakwambia baadaye. Kumbe baba mtoto, we know each other for so many years. You know, ukijifunza upendo wa Mungu utampenda mtu yoyote unayekutana naye barabarani. Sasa nyinyi upendo wenu wa kuangalia huyu katindua, huyu ametindua nyuso yake magharibi, huyu sio mjanja. Unataka mjanja mwenzako. Haya basi wewe fuatana na janja wenzako tu. Fuatana nao tu. Penda kila mtu. Thamini kila mtu. Na tuwafundishe watoto wa 4G hawa na 5G. They have to love everyone in this life. Maisha haya yana kesho kutwa, sio kesho, yana kesho kutwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maandiko anasema ambaye ana pendo anamjua nani? Na kumjua Mungu is the process. Siku hizi kila anataka kuolewa, Mungu nipe mume. Yupi? Anayempenda Mungu. Wewe usitake mume anayempenda Mungu, penda mume anayemjua Mungu. Kumjua Mungu ni zaidi ya kumpenda, kwa sababu ni katika pendo anakuzamisha kwenye dimension ya kumjua yeye. Wangapi tumeelewana mpaka hapo? Kuna watu mmefunga baraka za Mungu kwenye maisha yenu kwa sababu ya upendo wa zawadi, wa support. Moyo wako ulifungika. Kuna watu mnateseka na storage love kwa sababu ulipenda ndugu zako wa damu wakakuumiza. Kuna watu mnateseka na upendo wa eros, upendo wa kwenye ndoa. Moyo una makunyanzi, unafunga baraka zako. Kuna mwingine upendo wa agape usiokuwa na masharti umeharibu maisha yako. Tonight my assignment is very easy, is to unlock your heart. Muulize jirani yako, upo kwenye pendo lipi? Mwambie wewe hapa ni upendo upi kwako kila ukifanya hauna majibu. Mshike muulize tu, si tunaulizana? Tunaulizana ni upi? See what is happening right now. Na maisha yetu yote yamefungwa katika aina hizi nilizosema za nini? Biblia haisemi utavuna ulikopanda. Inasema utavuna kwa wakati wake na usipozimia moyo. Utavuna kwa wakati wake. Mwanangu wa kike, hata kama ulimpiga soft soft akaondoka, kuna siku Mungu atakuletea ambaye atakupiga soft soft wewe kwa wakati wake. Wewe unamsikilia mtu uliingia leba kwa ajili yake? Umekaa unateseka na support love. Unalia kila siku, unamlilia tu mtu mmoja. Mungu anakuambia no, stop about, acha kulia kwa ajili yake. There is somebody outside anasubiria tu uache kulia aweze kujua nini my life. Popote ulikoumizwa kwa sababu ya upendo, na milango mingine ikafungwa. Nafungua hiyo milango in the mighty name of Jesus. Nafungua hiyo milango in the mighty name of Jesus. Nafungua hiyo milango in the mighty name of Jesus. Popote popote ulikopenda ukajitoa, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye mahusiano, iwe ni kwenye familia, na moyo wako ukafunga. I unlock your heart, I unlock your heart. Na ufungua moyo wako, na ufungua moyo wako, na ufungua moyo wako, na ufungua moyo wako in the mighty name of Jesus. Kuna yule aliyenipenda, alinipenda,
Alinipenda wala hakujali udhaifu wangu,
akanionyesha.
akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine.
Oh. Hey. Huyu halali.
Huyu halali hasinzii, hata leo hajawahi kunichoka.
Turudie hapo, huyu halali. Woo! Woo!
Sikumtafuta ni yeye
Sara Heya
kuja kwangu.
alikuja kwangu. I was nobody. I was nobody. Orikataramasa. This is si nyimbo. Today I'm so happy. Hii si nyimbo. Nakatisha hili somo right now. Ili si nyimbo. Hii nyimbo itakapokuwa inaimba from now, the power of God, the power of God, nguvu ya Mungu itaenda kutafuta milango yako iliyofunga kwa sababu ya moyo wako kuumizwa na aina ya upendo ambao uliutoa, alafu ukaishia kujeruhika. This is not only a song, it's a prophetic deliverance. It's a prophetic karabasataya. Mungu anaenda kufanya prophetic deliverance and healing. Humu ndani panaenda kugeuka right now kwa ajili ya majibu ya watu. Kuna aina hizi za upendo uliutoa mahali, alafu vitu vikageuka kwenye maisha yako, moyo wako. Hata kuna saa unajikagua unasema nimesamehe mimi, kuna saa unajikagua unasema nimeachilia mimi, lakini Mungu akikuangalia kwenye kiti chake anasema no, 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 kuna kitu hakiko sawa, kuna kitu hakiko sawa, kuna kitu hakiko sawa, kuna kitu hakiko sawa. Aramasataya ikamazanda ramanda orikanda bazanda rania rikatarada kataya rokozika mazama jenda korimanda rama koribari kanda ramanda. Nataka kila mtu aimbe hii nyimbo, nataka kila mtu aimbe hii nyimbo. Father, I bless your children. Father, I bless your children. I speak grace of all times, my Lord. I speak grace of all times. Lord, I bless your children. Mungu nabariki watoto wako. Tunapoenda kuimba hii nyimbo, tunapoenda kuimba hii nyimbo, ile neema ulionipa Mungu, aina zote hizi za upendo, kuna namna Mungu nimezi experience, ndio maana umenipa ujasiri wa kuja kuzifundisha. Kuna vipengele Mungu nimevi experience, na Mungu chochote nilichopitia kwenye maisha yangu, nimepitia nivushe maisha ya watu, nimepitia nirekebishe maisha ya watu. Father, I pray today, tunapoenda kuimba, may your power be with us. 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 May your power, may your power. I speak power. Kuna yule aliyenipa.
Yesu, kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, alinipenda wala hakujali udhaifu wangu,
Worship the Lord. Akanionyesha
akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine.
huyu halali.
Huyu halali wala hasinzii, hata leo hajawahi kunichoka. Kuna yule aliyenipenda, kuna yule aliyenipenda, si kwa ajili ya mali. Alinipenda, alinipenda wala hakujali
Lali na asinzii, hata leo hajawahi kunichoka.
Wala sinzii. Sikumtafuta,
Sikutafuta, yeye alinikuja kwangu,
aliyekuja kwangu, nikawacha dhambi,
nikawacha dhambi kosa yangu, Yesu alinipenda wa kwanza.
makosa yangu, nikamwamini
Yesu yeye nisamehe dhambi.
Upendo
Upendo wako Yesu alinishangaza,
wanishangaza, sikumtafuta
sikutafuta, yeye aliyekuja kwangu. I bless you. Nikawacha dhambi ya kosa yangu, Yesu alinipenda wa kwanza. Mimi Yesu yeye alisamehe dhambi. Upendo wako Yesu, rafiki mwema. Yesu, Yesu, rafiki mwema. Yesu, Yesu, rafiki mwema. Yesu, la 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 la.
Nakuamini Yesu, hujaniacha Yesu, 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 wewe. Nakuita Yesu, nakuita Yesu. Huyu Yesu, Yesu.
Worship him, worship him. He's a good friend. He's a good friend. Ni rafiki mwema. Worship him. Huyu Yesu, huyu Yesu.
Yesu, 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 huyu Yesu mwenye upendo, mwenye
Huyu Yesu. Huyu Yesu.
Yesu, Yesu, huyu Yesu,
Jesus, I love you. Jesus, I love you. I love you. I love you, Jesus. I love you. I love you.
Huyu Yesu,
He is a good friend.
Yesu, huyu Yesu,
Huyu Yesu, huyu Yesu.
Yesu, huyu Yesu rafiki mwema.
Jesus, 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 the Son of Living God. Jesus, the Son of Living God. Here we are, my Lord.
Yesu, huyu Yesu rafiki mwema.
Huyu Yesu.
Huyu
Huyu Yesu.
hawezi niacha, ninampenda. Huyu Yesu, Yesu,
Huyu Yesu.
Yesu, Yesu,
Huyu Yesu.
Yesu nakupenda. Wewe ni rafiki mwema. Wewe Yesu. Oh, Yesu. Yeah.
Nyosha mkono yako juu. Toka nimekuja leo, my heart is very happy. Vyombo tulia kabisa. Jesus. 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 Tutarudia tena, kuna yule alinipenda bila vyombo. And then I'm going to speak a word. Nitaenda kutamka neno ambalo linaenda kubadilisha season za watu hapa. Ninaenda kutamka neno muda si mrefu, neno ambalo litabadilisha season za watu. In my life, Mungu there's no any clear definition ambayo ninayo juu ya Mungu. Lakini nachojua Mungu ni pendo. Nachojua hakuna huzuni ambayo inadumu milele kwenye maisha ya mtu. Kuna yule aliyenipenda
Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, alinipenda, yeah.
bila vyombo kupigwa. Just sing.
Akanionyesha upendo, upendo huyu halali wala sinzi. Kuna yule aliyenipenda, alinipenda, udhaifu wangu, akanionyesha upendo, upendo huyu halali wala sinzi. Yeah.
Nyosha mkono wako kulia juu.
Sikumtafuta.
Nyosha mkono wako kulia juu. Nataka mkono wako kulia peke yake. Nyosha juu. Father, in the mighty name of Jesus. Nyosha mkono wako juu. Nyosha tu mkono wako juu. Kuna kitu kinakufanyika. Nyosha mkono wako juu. Father, in the mighty name of Jesus. Baba, nakupenda. Mungu, nakupenda. Nikurudishie nini mimi Bwana kwa wema na ukarimu wako wote ulionitendea toka siku ile niliyoitii sauti yako ya kukutumikia? Nikurudishie nini mimi Baba? Baba, wazazi wangu wakurudishie nini wewe kwa ule wema wako wote na fadhili zako? Baba Mungu liye hai, Mungu liye hai, Mungu liye hai, sisi Reality tukurudishie nini kwa wema na fadhili zako zote ambazo Mungu tumeziona? Pastor Sunbella akurudishie nini na wazazi wake na familia yake kwa ule wema wako wote ambao Mungu tumeuona? Pokea heshima, pokea sifa, pokea utukufu. Mungu liye kimbilio letu, Mungu ambaye ulitupenda, ambaye kwa njia ya mti wa msalaba uliamua kututafuta, uliamua kututegemeza. Yesu Kristo, hata katika mkono huu ambao ameunyosha liko tundu ambalo la msumari lilipita na damu ikamwagika. Mungu, ninapoenda kuambia waweke mkono huo kwenye macho yao, Father, ninapoambia wakaweke mkono huo kwenye macho yao, ninapoambia muda si mrefu wakaweke huo mkono katika macho yao yote mawili, Father, in the mighty name of Jesus, ukawafute machozi, ukawafute machozi. Na unapowafuta machozi, malango yakafunguke. Unapowafuta machozi, malango yakafunguke. Unapofuta machozi, Malango yakafunguke. Unapowafuta hayo machozi, malango yakafunguke. Nyosha mkono wako juu. Wengine tayari huo mkono umeshaanza kupokea neema. Wengine tayari huo mkono umeshaanza kupokea neema. Receive the grace I have of deliverance. Hapa leo unapokea healing and deliverance. Deliverance and healing. Deliverance and healing. Deliverance and healing. Nitakapohesabu mpaka tatu. Kuna watu wengine mtashinda hata kuweka mkono kwenye macho. But what I know, there is a power of love. What I know, there is a power of love. There is a power of love. There is a power of love. Mara ya kwanza, nyosha mkono wako juu. Hata mimi nimenyosha wa kwangu juu. Mara ya pili, mara ya tatu, weka kwenye macho yako. Weka, weka. Something is happening. Something is happening. Something is happening. Weka, usitoe, usitoe. Something is happening. Something is happening. Something is happening. Ninaona watu 20, something is happening. Wasaidiwe, something is happening. Kuna watu wanafutwa machozi. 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 Kuna watu wanafutwa machozi kwenye macho yao. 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 Wasaidieni, help them, help them, help them, help them, help them, help them, help them. Naona wasichana saba. Ninaona wasichana saba. Ninaona wasichana saba. Unafutwa machozi sasa. Hao saba wanafutwa machozi. Hao saba wanafutwa machozi kwa habari ya matumbo yao, kwa habari ya matumbo yao, kwa habari ya matumbo, kwa habari ya matumbo, kwa habari ya matumbo. Mungara ikayaba ikayaba. Kilio cha mwenye haki ni usiku. Kilio cha mwenye haki ni usiku kabla ya mapambazuko. Kilio cha mwenye haki ni usiku kabla ya mapambazuko. Kilio cha mwenye haki ni usiku kabla ya mapambazuko. Katika huo mkono ulioweka hapo, I release fire, I release fire. Kwenye huo mkono ulioweka hapo, ninaachilia moto uliojaa pendo la Mungu. Ninaachilia moto uliojaa pendo la Mungu. Ninaachilia moto uliojaa pendo la Mungu. Ninaachilia moto, moto, moto uliojaa pendo la Mungu. Ikatarabata. Kuna watu wanafutwa machozi ya miaka 17. Ninaona watu watatu wanafutwa machozi waliotembea nayo ya miaka 17, ya miaka 17, ya miaka 17. Ninaona 1 7, ninaona 1 7, ninaona 1 7, ninaona 1 7. When it is your time, it is your time. When it is your time, it is your time. It is your time. It is your time. My Jesus. Kuna wanawake watatu. Wawili ni wanawake. I mean, si ni mabinti, si ni wanawake. Lakini miaka yao ni 30 na kitu. Naona Mungu anafungua macho yako. Anapofungua macho yako, anaenda kwenye mfumo wa tumbo lako la uzazi. Anaenda kwenye mfumo wa tumbo lako la uzazi. Anaenda kwenye mfumo wa tumbo lako la uzazi. Na Mungu ananiambia hiyo ni adhabu iliyoachiliwa kwenye tumbo lako, kwa sababu kuna makubaliano yalifanyika ya kwamba kwenye uzao wa upande wa baba yako hakuna mzaliwa wa kike atakayepewa jina la bibi yake, atakayepaswa kuwa na uzao, atakayepaswa kuwa na watoto watumishi wa Mungu, atakayepaswa kuwa na watoto watumishi wa Mungu. With the voice of authority, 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 kwa sauti yenye mamlaka iliyojaa pendo la Mungu. Na disconnect iko kitu kwenye matumbo ya uzazi, na disconnect kwenye matumbo ya uzazi, na disconnect kwenye matumbo ya uzazi, na disconnect.
Bado wanne. Anaambia kuna wanne wengine. Hao wanne wengine, roho iliyoko kwenye vifua vyao, kwa sababu wanaomba sana. Huyu simba siku zote yuko nje, lakini kuna kitu amekiweka kwenye tumbo na ameweka kwenye madhabahu ya mahali pa juu, ameweka kwenye madhabahu ya mahali pa juu, ameweka kwenye madhabahu ya mahali pa juu. Na hii nguvu iko nje, imewekwa kwenye madhabahu ya mahali pa juu. Hawa wanne, hawa wanne, karabata. Pendo la Mungu linaenda kinyume na hilo agizo lililowekwa. Pendo la Mungu linaenda kinyume na hayo maagizo. Pendo la Mungu linaenda kinyume na hayo maagizo. Kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo. Ninamuita huyo Elia, ninamuita huyo Elia, namuita Elia, huyo nabii anayepaswa kupita kwenye hilo tumbo. Namuita Elisha, namuita Elisha. Tena una watoto mapacha, tena angalia kule, tena una watoto mapacha, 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 tena wa kiume, tena wa kiume, tena wa kiume. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, with the voice of authority, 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 with the voice of authority. Toa mkono wako, nyosha tena juu. You are the candidate of your miracle. Mungu uliye hai, Mungu uliye msaada wetu, tena uliye ngome yetu. Baba, matumbo ya wazazi wetu, matumbo ya bibi zetu, kile ambacho kilipitishwa kwenye ukoo, waliopitisha walipitisha wakiwa kwenye maumivu, waliopitisha walipitisha wakiwa hawana furaha. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo waliviachilia vikaenda vikafunga macho. Tafsiri ya macho kufungwa ni kuna ndoto zikazuiliwa za maisha kwa sababu ya mazingira ambayo yalikuwepo. Kuna ndoto zikazuiliwa kwenye maisha kwa sababu ya pendo lililokosekanika. Mungu aliye hai, wanapoenda kuweka mikono yao mara ya pili, kila mlango mkubwa, kila geti kubwa lililofungwa kwenye maisha yetu, kila geti kubwa lililozuiliwa kwenye maisha yetu, under the influence of your love, under the influence of your love, under your influence of your love, malango yakafunguke. Wanapoweka mikono kwenye macho, malango yakafunguke in the mighty name of Jesus. Weka, weka, weka. Something is happening. Asaidiwe huyu yule bwana, asaidiwe. Kuna kitu kinafanyika. Yes, nasikia wimbo wa taifa, nasikia wimbo wa taifa. Alafu unapoisikia wimbo wa taifa, ninaona hapo mwanajeshi yuko juu ya mlima Kilimanjaro. Alafu Mungu ananiambia huyu ambaye anaisikia sauti yako alitakiwa awe amekabidhiwa hii bendera kwa muda mrefu. Amebeba baraka za taifa, ana baraka za taifa, lakini kwa sababu ya pendo lililozuiliwa alifungwa kwenye hilo eneo, alifungwa kwenye hilo eneo. Mungu ananiambia nikukabidhi hiyo bendera, nikukabidhi hiyo bendera. You are a leader, you are a leader. Wewe ni kiongozi, wewe ni kiongozi. Ulichokibeba kwenye tumbo la uzazi kuna uongozi ndani yake. Ulichobeba kwenye kiuno chako kuna uongozi ndani yake. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kwa mamlaka nilionayo katika pendo la Mungu, I unlock your gates. Na unlock malango yako, na unlock malango yako, Na unlock malango yako. Na unlock malango yako. Wherever you watch us live, popote unapotuangalia live, ninafungua malango yako. Ninafungua malango yako. Ninafungua malango yako. Ninafungua malango yako. Nayafungua sasa in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Toa mkono wako. Nasikia niseme neno hili. Hata kama hali ya rohoni haikuwa sawa kwa sababu ya maumivu, wakaamua kutumia kuwa fimbo ya tafsiri ya maisha yako kushindwa kutolewa. Kila tafsiri ya maisha yako iliyoshindwa kutolewa kwa namna moja au nyingine, leo naifungua tafsiri ya maisha yako. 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 Sema katika jina la Yesu Kristo. Mara hii ya tatu napoenda kuweka mkono wangu kwenye macho yangu. Mkono wako wa kushoto weka kwenye moyo wako, wa kulia nyosha juu. And then just stay quiet. Kuna kitu Mungu anakifanya kwa watu. I bless you. I bless you. I bless you. I bless you. I bless you with money. I bless you with money. I bless you. I bless you. Unapokaa kimya namna hiyo, maanisha katika kitu ambacho unataka Mungu akiingilie kati muda huu. Mungu anisaidie nipite niweke mkono kwako very quick. Katika hii conduction ambayo naiachilia like electricity kama umeme unavyopita. I want God to do something for you. Nina agreement na Mungu napoweka mkono juu yako usiku huu wa leo. Kwa hiyo katika ile shida ulionayo, open your heart, open your heart. Nataka ule moyo wako wa ndani, moyo wako tu wa ndani. I bless you, I bless you. Usiongee chochote, nataka tu moyo wako wa ndani. Yes, I speak money, I speak blessing, I speak blessing. Whenever I touch you, there's something happening. I give you money. Heshima iwe na wewe. Whenever I touch you, there's something happening. Whenever I touch you, kuna kitu kinafanyika. You will testify. You will testify. You have to testify. I command your testimony. I command your testimony. I command your testimony. Something is happening here. Yes. Once I touch you, there's something happening. Once I touch you, kuna kitu kinafanyika. No more disappointment. No more disappointment. All right? No more disappointment. No more disappointment. Go and make it. I bless you. I said, no. Make a way. Receive the love of God. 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 Like the way you love him. Receive the love of God. Receive the love of God. Receive the love of God. Receive the love. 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 Receive babies. Receive twins. Receive the love. Receive the love. Receive. Where's my towel? Receive the love. Receive the love. Receive the love.
The love of God. Receive the love of God. Receive the love. Receive the love of God. Receive the love. Receive the love of God. Receive the love. Receive the love. Receive the love. Receive the love. Receive the love of God. Msiwatoe watu kwenye viti, baki kwenye viti vyao, sawa? Receive the love. Napoweka mkono ukisikia kuendelea kuomba, pray. Receive the love. Once you receive the love, kuna kitu kinafanyika. Once you receive the love, once you receive the love, kuna kitu kinafanyika. Once you receive the love of God, kuna kitu kinachofanyika. Once you receive the love of God, kuna kitu kinachofanyika. Once you receive the love of God, receive the love. I have seen this love open gates. I have seen this love make a way. I have seen this love change people's life. I have seen this love change people's life. I have seen this love give people money. Nimeona pendo hili likibadilisha maisha ya watu. Nimeona pendo hili likiwapa watu vitu. In the mighty name of Jesus. Receive the love of God. Receive the love of God. Receive the love of God. Receive. Receive the love. Receive the love. Receive the love. Receive the love of God. I have seen this love of God change people's life. Change people's life. I have seen this love of God make a way. I have seen this love of God make a way, make a way. I have seen this love of God. I have seen this love of God change people's life, make a way. I speak the love of God. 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 Naona love ya Mungu ikifanya return. Ninaona love ya Mungu ikifanya return. Ninaona love ya Mungu ikifanya return. Ikifanya return. Ikifanya return. Receive the love. Receive the love of God. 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 Receive the love. Receive the love. Receive the love of God. Receive the love of God. Receive the love. Love ya Mungu, it is pure. Receive the love. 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 Chochote ambacho nakitaka, receive the love. Chochote ambacho nakitaka, receive the love. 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 Mungu akikupenda, nothing is impossible. Nothing is impossible. Mungu wetu ni specialist of impossibility. He's the specialist of impossibility. Specialist of impossibility. God, I love you. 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 I love you. I love you, God. Leo unaweza usielewe. But the day will come to testify. There is a day you will come to testify. It is done for you. There is a day utakuja kutestify. Utakuja kusema niliwekewa mkono na mtumishi aliniambia tu I speak the love of God na vitu vyangu vikabadilika. Once I speak love of God. I speak love of God. Take your offering. Chukua sadaka yako. Popote ulipo chukua sadaka yako. I speak love of God. I speak love of God. I speak love of God. Chukua sadaka yako popote ulipo. Chukua sadaka yako. Chukua sadaka yako. Hata mlioko mbele rudini. He is a good God. Wherever you are, stand up.
Kwa sadaka yako. Stand up wherever you are. Stand up wherever you are. I'm just nafanya kitu very prophetical. Nimevua viatu vyangu. I want to bless you. People, church. Naposema I want to bless you, natamani uelewe maana ya baraka za kuhani. I want to bless you. Just for 3 minutes or 5 minutes, I want to bless you. Musa aliambiwa vua viatu vyako. Alafu nyosha mkono wako juu. I want to pray for you. Nikiwa nimevua viatu vyangu leo. I was asking God today, Father, whenever I stand, whenever we stand on the pulpit, watumishi wako, we speak about the blessing. Other they are receiving, other they are not receiving. Wako ambao zinaenda kwao na wako ambao haziendi kwao. Lakini hiki ambacho naenda kutamka kitakuja kwako. Kitakuja kwako. Kitakuja kwako. Nyosha mikono yako juu. Just stay quiet. Nyosha mikono yako juu. Usikose Jumamosi ibada ya wanawake ya shukrani. Jumamosi kuna ibada ya wanawake. Sitapata muda wa matangazo. I'm going to release the blessing na kufunga ibada hapo hapo. Maana kuna watu watabaki hapa wakimlilia Mungu wao kwenye madhabahu. Jumamosi kuna ibada ya wanawake, fagia fagia haitakuwepo. Na Jumapili tutakuwa tuna ibada kubwa sana ya shukrani hapa. Na wanawake Jumamosi mtakuwa mpo na Christina Shusho. Njoo mshukuru Mungu kwa matendo yake makubwa. Na Jumamosi pia, Jumapili pia, njoo mshukuru Mungu. Nyosha mkono wako juu. Nyosha ule mkono ambao unautumia kuandika, nyosha juu. Mungu amekupa reward. Receive it. It is your time now. It is your time. Let him. I bless you. I bless you. Today it is your day. Nyosha mkono wako juu. Kwa neema ya Mungu miguu yangu imekanyaga mahali ambako si kwa akili zangu wala ufahamu wangu. Ungenikuta miaka mingi iliyopita nikilia. Wako walioshuhudia nikilia hawakuamini kwamba kuna siku kuna vitu vitakuwa kwenye maisha. You sing me here nikikufundisha pasipo sauti yangu kukwama, mimi na kigumizi. It is by God's grace. I want to release kitu kinachoitwa undefined blessing. Baraka zisizoelezeka au baraka ambazo watu watatafuta maana hawataipata. Nyosha mkono wako unaotumia kuandika juu. I'm telling you, kuna watu mtanifuata kutestify. Kuna watu mtanifuata kutestify. Sijawahi fanya hii. Sijawahi kuvua viatu ili nikutamkie baraka. Mungu, unapobariki watoto wako, bariki na nyumba yangu, bariki na kazi za mikono yangu, bariki na biashara nizifanyazo, ubariki na mtumishi wako Pastor Sunbella na nyumba yake. Bariki our church leaders, bariki viongozi wetu wa kanisa, bariki members wa kanisa Nabariki watu wote ambao they are coming here and they are here right now. Nyosha mkono wako juu. Something is happening. Na mimi nitabaki hapa kuminister mpaka dakika ya mwisho. Tonight is your night. Nitaenda kuhesabu mpaka 10. Spiritual 10% meaning a lot. Kwa nitaenda kuhesabu mpaka 10. Kuna watu Mungu atawazidisha mara 10, wengine mara 100, wengine mara 1000, wengine mara 10,000, wengine mara Lora basataradaya. Kwa mara ya kwanza ninaachilia baraka zisizoweza kuelezeka. Hakuna kurasa itakayoweza kuandika maandishi ya baraka ambazo naziachilia hapa. Ninaachilia hizo baraka kwa mara ya pili. Ninaachilia hizo baraka. Ninaachilia hizo baraka. I speak money. I speak money. I speak money. Mara ya tatu, nenda kakanyage mahali ambako hujawahi kukanyaga. Nenda kakanyage mahali penye baraka zako ambako hujawahi kukanyaga. I sending you there. I push you, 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 I push you. Now. Go. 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 Receive the contract. Go. Go. Mara ya tatu, go. Ya tatu, go. Go, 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 go. Go, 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 go. Nenda. Ya tatu, nenda. Nenda kwenye hizo baraka. Nenda kwenye hiyo mikataba. Go in the mighty name of Jesus. Ya tano. Ya tano, go. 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 Kila uliyemtumikia Mungu kwa uaminifu, kila uliyetuombea watumishi wa Mungu, kila uliyetutamkia baraka, oh, go to where you belong. Go, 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 go. Receive those numbers. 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 Go, go, go to where you belong. Go, go to where you belong. When I speak about undefined blessing, when I speak about undefined blessing, when I speak about undefined blessing, it's out from nowhere. People they will see. Out from nowhere. Out from nowhere. People they will see. Out from nowhere. People they will see your promotion. Out from nowhere. You are going to be the head. Out from nowhere. Out from nowhere. Out from nowhere. Out from nowhere. Receive undefined blessing. Na kupeleka hatua 10 zaidi, mara ya 4, ya 5, ya 6, ya 7, ya 8, ya 9, ya 10 na ya mwisho. Receive the blessing, receive the blessing, receive the blessing. Kila anayesomesha mtoto hapa, utalipa ada kabla ya tarehe 25. Utalipa ada kabla ya tarehe 25. Kila anayedaiwa kodi ya nyumba utalipa kabla ya tarehe 25. I speak money, I speak money, I speak blessing of money, I speak blessing of money, I speak blessing of money. I speak blessing of money. I speak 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 a blessing of money. I speak a blessing of money. I speak a blessing of money. I speak undefined blessing.
I speak and divine blessing. I speak and divine blessing. I speak and divine blessing. I uplift you. I uplift you. Nenda kapokee email itakayoonyesha mkataba wako. Nenda kapokee email ya good deal. Nenda kapate connection ya good deal. Nenda kapate connection ya pesa. Kapate connection na watu wakubwa. Kapate connection na watu wadogo. Naamani alikutana na mtu mdogo sana, akamsaidia kumpa majibu. Nenda kakutane na majibu yako. Nenda kakutane na majibu yako. Akaambiwa nenda kwenye mto Jordan. Kwa nini aliambiwa nenda kwenye mto Jordan? Ndio mto ambao ulitangaza heshima ya Yesu. Natangaza heshima juu yako. Natangaza heshima juu yako. Natangaza inuko juu yako. Natangaza heshima juu yako. Natangaza heshima. Unapoenda kumaliza mwaka, natangaza heshima juu yako. Mto Jordan ndio mahali mbingu ilifunguka, Yesu akatangazika. Na mimi nasema before the end of this year, before the end of 2023, Mungu akutangaze kwa kinywa chake, Mungu akutangaze kwa sauti yake, Mungu akutangaze kwa sauti yako. Namuona akinitangaza hata mimi, namuona akikutangaza na wewe, naona akikutangaza. I bless your name, I bless your name, I bless your name, I bless your name. Kuna watu 30 hapa. Naona CV zenu zinapitiwa somewhere. Wanakufanyia vetting. Wanakufanyia vetting, wanafanya vetting. Na hilo jina lako limepita kwao kama wazo. Na Mungu ananiambia anakupa transfer. Anakupa transfer. Ananiambia nitamke neno hili, go to where you belong. Go to where you belong. Go to where you belong in the mighty name of Jesus. Chochote kinachoitwa pesa kikakufuate. I open your channels. Nafungua njia zako za fedha. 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 In the mighty name of Jesus. Nafungua njia zako za fedha. Watu na kazi kimbieni hapa mbele niwabariki mara moja. Nafungua njia zako za fedha. Watu na kazi, nikisema njoo mbele, njoo mbele haraka. Unatembea kama unaenda wapi? I'm telling you, when it is your time, it is your time. Natamka undefined blessing. When it is your time, it is your time. When it is your time, it is your time. When it is your time, it is your time. When it is your time, it is your time. When it is your time, it is your time. When it is your time, it is your time. When it is your time, it is your time. When it is your time, it is your time. When it is your time, when it's your moment, it's your moment. When it is your time, it is your time. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. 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 Mtaitwa wengi lakini wewe utapitishwa. Mtaitwa wengi lakini wewe utapitishwa. Mtaitwa wengi lakini wewe utapitishwa. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Natangaza uzima kwenye mapambazuko yako. Hawatazuia baraka yako mapambazukoni. Natangaza baraka mapambazukoni. Utaama usiku na kuingia alfajiri pasipo kupata hataki yoyote. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Nasema Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. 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 Receive double touch. Double. Triple. Double. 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 You know, upako waga una move. Nataka nibariki watu na hii taulo yangu hapa. Upande upi unataka? Wamewaya hapa. Take it. Take it. Take it.
This side. Kuna mahali nitakirusha tu. Mungu akikukava na nguvu zake, hakuna kinachoshindikanika. It's the matter of time. It's the matter of time. Take it. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Nachosikia usiku wa leo nikwambie, Mungu amekufuta machozi ya muda mrefu. Nachosikia nikwambie usiku wa leo, Mungu amekufuta machozi ya muda mrefu. Nenda kanywe Coca-Cola ya baridi. Nenda kanywe kinywaji ambacho as long as hakina alcohol. Usiende kushushia na wine hapa. As long as hakina alcoholic, nenda kakishushie. Alafu kunja na nne, mwambie Mungu asante kwa sababu sitalia na agenda ambayo nimelia nayo kwa muda mrefu. Do you understand what I mean? I bless you. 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 Baraka hukaa ndani ya mtu na Mungu humpa mamlaka kutamka. So when I say I bless you, I mean it from my heart. Naposema nakubariki na maanisha kutoka kwenye moyo wangu. Ninabariki hata kile ambacho kimeshindikanika kwenye maisha yako. Nabariki ndoa ambazo zimeshindikanika kwenye familia. Ninabariki ndoa ambazo hazijawahi kufungwa kwenye familia. If you are here unamwombeaga ndugu yako, receive the wedding. Pokea hiyo ndoa. Pokea hiyo kazi. Disemba hii hatutazika. Hatutakufa. Tutaishi. Tutaishi. Sema nitaishi. Sema halo. Sema halo halo. Tarehe 31 mwezi wa 12 nitavuka mwaka in the mighty name of Jesus. Kuna nyimbo naipenda nasema, when the enemy anapofikiria mabaya, Mungu huyabadilisha. Nabadilisha mawazo mabaya ya watesi wako. Nabadilisha mawazo mabaya ya watesi wako. Nabadilisha mawazo mabaya ya watesi wako. Hayatakuangukia. I speak your celebration. Natamka celebration. Na kutamkia neno hili lichukue. Disemba hii nenda kakusanye pesa ambazo haujawahi kuzishika kwenye mwezi wowote. Na mimi nakufungulia channel za fedha ambazo hazijawahi kufunguka kwenye maisha yako. If you need a car, Mungu akakutengenezea channel ambao utashangaa tu unanunua gari within a very short time. Utashangaa tu unanunua gari within a very short time. Utashangaa unanunua kiwanja kwenye eneo zuri ndani ya muda mfupi. Utashangaa unaletewa project ya haraka haraka, wanakuomba usaini. I speak life, I speak life. Be protected. Be covered. Be protected. Be covered. Twendeni kwa amani ya Bwana.